Niwaambie tu, wilaya ya Masasi inaongoza kwa kodi, ulipaji bora wa kodi katika mkoa wetu wa Mtwara. Na kama ndivyo, ni kwa sababu watoto wenu, lakini biashara zetu wazee na wakina mama mlioko hapa zinafanya nini? Zinalipa kodi na kufuatilia vizuri. Lakini wafanyakazi wetu wa TRA, meneja, tunakupa hongera sana sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Tumekuwa tukivuka lengo karibu, tumekuwa tukivuka lengo kwa sasa kwa takribani vipindi vitatu tunavuka nini? Lengo la kodi, kwa sababu wafanyabiashara wetu wanafanya vizuri, lakini TRA, viongozi wa TRA yetu ya wilaya ya Masasi wamekuwa wakifuatilia na wanaishi vizuri na wananchi. Hawapigi, hawakamati watu. Mimi sijaona fujo Masasi. Sijaona nini? Sijaona fujo Masasi, kuwekana ndani, kuvutana vutana, isipokuwa elimu bora imekuwa ikifanyika. Na mimi sasa nisisitize viongozi wetu wa dini, mtusaidie kusisitiza ulipaji wa kodi. Ukinunua kitu na wananchi wetu, akinunua kitu adai risiti. Hata ukienda kuweka mafuta sheli, dai nini? Dai risiti. Chochote unachokinunua dai nini? Dai risiti. Kuna kitu ambacho hatukijui. Unaenda supermarket unanunua kitu, hasa hizi za wenzetu wa China. Unasikia mtu anakuuliza ni utanipa namba yako ya kodi au haunipi? Niiweke au nisiiweke? Unajua ukimpa ile namba, ina maana akiprint ile risiti, ina maana malipo yako yamechangia kodi. Tini namba yako akiiprinti pale, malipo yako uliyoyafanya yamechangia kodi, kwa sababu amekupa risiti ambayo imepita kwenye mfumo. Kwa hiyo malipo yako yamechangia kodi. Lakini asipoweka tini gani sasa itakuwa imechangia ile kodi? Tukumbuke kuzibeba, tuwe nazo unapoenda supermarket. Sasa hivi mji wetu wa Masasi unakuwa kila siku wanaendelea kuongeza. Kuna moja pale nimeona wamefungua juzi. Walipa kodi wetu walipe kodi vizuri ili tuweze kufanya nini? Tutumie hizi tini namba zetu ili kodi yetu ilipwe kwa ufasaha. Tumeelewana ndugu zangu? Baadaye kidogo nikimaliza nitampa nafasi manager aweze kuwapitisha kidogo tu kabla sijawapa nafasi viongozi, mtusaidie tupate maoni yenu, tupate mwongozo wenu, nijue nipite wapi mtoto wenu ili tuweze kufanikiwa. Nitampa nafasi yeye pia atupitishe katika mambo mazuri ya nini? Ya taratibu bora za kulipa kodi ili tujue kodi yetu inatakiwa kulipwaje vizuri. Si ndio?
Jina naitwa Mr. Kitalile Mwakyoma Angetile, meneja wa TRA wilaya ya Masasi. Kwa kweli kikao kwangu ilikuwa fursa kubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bi Rachel Kasanda. Yani alivyoongea ameonyesha atanisaidia sana katika safari tunayoendelea nayo mbele. Na katika siku chache tulizokaa naye toka ameteuliwa kuja hapa, amekuwa bega kwa bega na mimi kuniuliza changamoto zangu katika ukusanyaji wa kodi na namna atakavyoweza kunisaidia ili tusonge mbele na tuongeze makusanyo kwa bidii, yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama, kwa sababu wana kamati ya ulinzi na usalama inayajua mengi sana. Pia kwa sababu kwenye kikao hiki tulikuwa na watu wengi, vile vile mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara tulikuwa naye, mwenyekiti wa TCCIA naye tulikuwa naye. Kwa hiyo mwenyekiti wa jumuiya na mwenyekiti wa TCCIA wananisaidia mno. Nikipata changamoto kwa mfanyabiashara nawasiliana na mwenyekiti wa jumuiya au TCCIA, tunakaa nao, tatizo linakuwa limekwisha. Kwa hiyo sasa tunaenda vizuri sasa hivi, migogoro Iliyokuwepo nyuma huko sasa hivi haipo au imepunguzwa sana au haipo. Kwa hiyo hata mafanikio ya ukusanyaji sasa hivi yamekuwa makubwa mno.
Una wito gani kwa wafanyabiashara?
Wito wangu kwa wafanyabiashara ni kwamba kwanza wale ambao, kwa sababu kipindi cha kukadiriwa na kujikadiria kimepita, sasa tuko mwezi wa 4, wale ambao hawajakadiriwa kodi wafike haraka ofisini wafanye makadirio yao. Wale ambao wanajikadiria, wanaotengeneza hesabu nao wajikadirie haraka sana na kulipa kodi zao haraka sana kwa wakati. Kuna wale ambao wana madeni ya nyuma ya kodi, wasijifiche, tunaomba waje, tutakaa nao mezani, tutajadiliana nao, tutakubaliana nao uwezo wao wa kulipa, tutatengeneza mikataba, watalipa kodi kwa kadri ya mikataba yao ambayo tutakuwa tumetengeneza nao.
Ila Siamuri ni mwenyekiti wa TTCIA wilaya ya Masasi. TTCIA ni chemba ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda Tanzania. Kwa wilaya yetu ya Masasi, sisi TTCIA tunashirikiana na wakulima, wafanyabiashara na wenye viwanda kupokea changamoto zao mbalimbali na kuzifikisha serikali kuu. Tunapozipeleka zile changamoto kwa serikali kuu, tunakutana nao pamoja kwenye baraza la biashara ili kuweza kutatua changamoto za wakulima, wafanyabiashara na wenye viwanda. Katika wilaya yetu ya Masasi kuna changamoto mbalimbali za wafanyabiashara pamoja na wakulima. Tupo bega kwa bega kama changamoto ya masuala ya kodi. Wafanyabiashara wetu wengi sana wa wilaya yetu ya Masasi kipindi cha nyuma walifunga biashara zao. TTCIA tukajaribu kuongea na TRA wilaya ya Masasi, wakazungumza na wafanyabiashara, wakakaa chini, tukajadiliana, tukawa na makubaliano ambao TTCIA walifuatilia TRA, tukapata mahojiano na mkuu wa TRA mkoa wa Mtwara, akaja kutembelea wafanyabiashara wetu wa wilaya ya Masasi, akawahoji, akachukua changamoto zao na akazitatua. Sasa hivi wafanyabiashara ndio mnaona pato la kodi limepanda sana kwa wilaya yetu ya Masasi kwa sababu changamoto zao zimeshatatuliwa.
Mkuu wa wilaya kwa muda mfupi ambao amefika na ameweza kuona umuhimu wa kukutana na wafanyabiashara, akitambua kwamba sisi ni walipa kodi na kodi ndio maendeleo yetu. Kwa hilo namshukuru sana, na mwenyewe amejitambulisha, amesema yeye alikimbiza mwenge. Ni kweli, na kwa kuwa mtu amekimbiza mwenge manake ni msema kweli. Tunaamini kwamba kwa usema kweli wake wa kukimbiza mwenge atabaki kuwa hivyo hivyo. Swala la changamoto za TRA za walipa kodi kwa sasa mimi si hata sizioni. Kama mtu anayo binafsi mwenyewe, ameitunza, akiileta itasikilizwa. Meneja wetu yupo wazi, anahitaji kupokea tu, akipokea anasikiliza. Na mengi ambayo tumemletea naona yote yamekwishafanyiwa kazi. Kwa hiyo yale ambayo hayajafanyiwa kazi yanawezekana yakawa ni yale mambo ambayo yako ngazi za juu, ambazo sasa sisi tukipeleka hoja na wao wanazipeleka hoja juu, zitakapotengenezwa zinarudi kwetu. Lakini wafanyabiashara wa Masasi hawana shida kubwa ya namna hiyo, na kama ipo aidha kwenye halmashauri au kwenye TRA, basi wakijitokeza tunakwenda nao kwa meneja, na wengine tunamtuma, wengine tunamwambia meneja anawaita.